Mkuu wa wilaya ya Kinondoni Godwin Gondwe akiambatana na TANROADS pamoja na DART amekagua mradi wa mwendokasi wa awamu ya 4 ambapo mradi huo unatekelezwa katika awamu ya 6 na utagharimu zaidi ya shilingi bilioni 600. Akizungumza na Ayo TV, DC Gondwe amefunguka na kusema haya. Mimi naitwa Mika Ndaba, mwenzangu ni Mudi TZA. Endelea kukaa nasi kwa taarifa zaidi.
Miradi ya mwendokasi ishafanyika awamu ya kwanza, ya pili, ya tatu, na hapa kwetu Kinondoni hii ni awamu, hii ni phase inaitwa awamu ya 4 hii ambayo inaendelea Kinondoni hapa. Lengo la serikali ya Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan ni kuhakikisha kwamba wananchi wa Kinondoni waweze kupata usafiri wa uhakika, wafike kazini mapema, waweze kufanya kazi zao vizuri, fedha izunguke, biashara iwe sawa sawa, na waweze kusaidia familia zao na nchi kwa ujumla. Na ndio maana sisi kama wasaidizi wake tunapita kuangalia mwanzoni kabisa mwa mradi huu, ili mradi unapokuja kuanza usipate vikwazo ambavyo vikazuia kumalizika kwa wakati ambao Mheshimiwa Rais ametupangia uweze kufika. Niko hapa na wenzangu kutoka TANROADS wako hapa, niko na watu wa DART wenyewe wako hapa. Lengo ni kwamba hizi taasisi mtambuka ambazo zinahusiana na mambo haya ya mradi huo wa mwendokasi tuweze kufanya kazi kwa pamoja kuanzia ujenzi mpaka mradi unapokuwa umeanza. Sasa wananchi wa Kinondoni, naomba niwatangazie rasmi kwamba kwa upande wa Kinondoni mwendokasi utaongezwa, utajengwa kuanzia pale daraja la Salenda pale, ile Salenda Bridge pale, na itakuja mpaka hapa Morocco. Morocco itatoka hapa kwenda mpaka Mwenge, Mwenge na kwenda mpaka kule si Mbezi Beach, Mbezi Beach Mbuyuni, Mbuyuni mpaka Tegeta, Tegeta mpaka pale Dawasa. Kuna kituo kinacho Dawasa pale hivi utakuwepo, utajengwa na fedha tayari ipo. Na huu ni mradi wa zaidi ya bilioni 600. Kwa ni moja ya miradi mikubwa ya kimkakati ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Sisi kama wasaidizi wake, naomba nichukue nafasi hii kumshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kuangalia watu wa Kinondoni na kuwatengenezea miundombinu bora kwa ajili ya usafiri wa eneo lao kwa ajili ya kazi mbalimbali na shughuli zao za kila siku. Sasa auishi tu pale Dawasa. Sisi tumeomba kwa upande wa TANROADS kwamba waangalie fika mpaka kule Bunju B. Kwa hiyo tayari kuanzia pale Dawasa ule upumbuzi yakinifu kwenda mpaka kule Bunju B ambao ni mpakani kwetu sisi na Bagamoyo umeshafanyika tayari. Lengo ni kwamba uende mpaka kule Bunju B ili mtu akitoka Bunju B anafika moja kwa moja mjini mara moja, na hii itakuwa ni jambo kubwa na jambo zuri sana. Na kutakuwa na maeneo yale ambayo ya vituo vya mwendokasi. Kwanza kutakuwa na depot kubwa sana pale eneo la Kawe, Tanganyika Packers pale, magari yatapita pale na yatakuwepo pale, kwa hiyo yatazunguka. Hii itakuwa ni, wenyewe wanasema itakuwa ni phase 6. Ukiacha ya 4, kuna ya 5, kuna ya 6, ambayo inaanzia Morocco hapo inazunguka mpaka Kawe, Kawe inatokezea pale eneo la Lugalo. Kwa hiyo kuna depot moja kubwa sana pale eneo la Tanganyika Packers. Lakini pia vile vile eneo la Mbuyuni pale kwa juu kutakuwa na depot nyingine ambapo kuna magari mengi yatakuwa na paki pale na baadaye mpaka kwenda kule Bunju B.
Kwa majina naitwa Mhandisi Caroline John Mtambo. Binafsi ninapenda kumshukuru Mheshimiwa Rais mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan kwa jitihada zake nyingi anazozifanya katika kututafutia fedha za kuweza kutekeleza ujenzi wa miundombinu hususan kwenye jiji letu la Dar es Salaam, kuhakikisha kuwa miundombinu yake inakuwa katika hadhi ya kimataifa. Mimi ni mhandisi ambaye ninafanya kazi TANROADS. TANROADS inasimamia miundombinu ya barabara. Huu mradi wa BRT, mradi wa magari yaendayo kasi awamu ya 4 ni mradi unaotekelezwa kwa ufadhili wa mkopo wa kutoka Benki ya Dunia, na leo tumekuja hapa kwa dhumuni la kumpitisha Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya Kinondoni ili kuona barabara hii inapita wapi katika wilaya yake. Na kwa wilaya ya Kinondoni mradi wa mabasi yaendayo kasi unaanzia Salenda Bridge, tunakuja Morocco, tunakuja Mwenge, tutazunguka pale roundabout ya Mlimani City, tutakuja tena tunakwenda mpaka Tegeta Basi ya Haya ambapo mradi ndipo unapoishia kwa sasa, ila lengo la serikali ni kupeleka mradi wa mabasi yaendayo kasi mpaka Ubunju ambapo ni mwisho wa Dar es Salaam.
Mradi wa DART unatekelezwa katika awamu sita. Awamu ya kwanza ni hii ambayo inaendelea ya Morogoro Road mpaka mjini na kipande hiki cha Kawawa. Lakini awamu ya pili ni kutoka Mbagala rangi tatu kuja mjini na kipande cha Magomeni kwenda Mkurani JKT. Hiyo awamu ya pili ina kilomita 20.3.
Awamu ya tatu ujenzi wake umeanza kutoka mjini kwenda Gongo la Mboto na kipande cha Uhuru Buguruni, kupitia Buguruni kwenda Kariakoo, na hiyo ina kilomita 23.4. Lakini awamu ya nne ambayo ndio tuko leo hii inatoka mjini maktaba kwenda mpaka Boko kupitia barabara ya Ali Hassan Mwinyi na barabara ya Bagamoyo Road, lakini ina kipande cha kutoka Mwenge kwenda Ubungo, yenyewe ina kilomita 30.1. Sasa ujenzi wake huu ndio tunatafuta wakandarasi, ndio maana mkuu wa wilaya amepita kwenye yale maeneo, sana sana maeneo ambayo tunaenda kulipa fidia na ambayo yanafanyika ujenzi mkubwa kama hapa.
Design imeshakamilika na sasa hivi tupo kwenye stage ya client, tupo kwenye stage ya pre-bid stage ya kumtafuta mkandarasi, na sisi pia kampuni yetu ya Kunwa na kushirikiana na Kigola ndo ambayo imedesign mradi na pia itasimamia kwenye ujenzi. Design ujenzi utaenda kama miezi 18 ambao almost ni ukiwa defect liability period labda ni miezi 24. Kwa hiyo sasa hivi tarehe 1 tunategemea kuwa na pre-bid nini bid opening. Baada hapo michakato ya serikali inaendelea kwa ajili ya kumpata mkandarasi.